Msemaji wa Simba Sports Club Haji Manara ameitumia akaunti yake ya Instagram kumchana ama kumtolea povu zito sana mtangazaji kutoka Wasafi FM Maulid Kitenge. Huyu ni mtangazaji wa michezo ambaye of course amefanya kazi kwenye vituo vingi sana na ni miongoni mwa watangazaji wa muda mrefu sana kwenye tasnia hii, au sio? Sasa picha lilianzia kwa Maulid Kitenge. Kabla sijakusomea kile ambacho amekiandika Haji, Maulidi alienda kwenye akaunti yake ya Instagram, aliandika: "Nisikilizeni niwaambie, nina miaka 20 kwenye taaluma hii, hivyo siyumbishwi na mtu yeyote yule sababu ya huruma kwenye jamii. Popote ninaposimama najivunia maisha na ufanisi kwenye kazi yangu. Siogopi wafitini wala simhofii mtu katika hili, na nitasimamia ukweli. Nataka nitoe elimu kwenye jambo moja. Kutoa habari ndiyo kazi yangu na hii nina uhakika nayo. Kuna kijana mmoja ana roho mbaya sana na anatamani watu wote duniani washuke wawe chini yake. Haiwezekani kwa mtu anayeitwa Maulid Kitenge. Hii inatokana na kukosa taaluma ya msingi ufanyaji kazi. Inapelekea kujipendekeza kwa kuwachonganisha watu. Kama unataka utajiri muombe Mungu, sio kuwa ombaomba kwa matajiri na kusema watu vibaya. Fitina ina mwisho, mwisho wake mbaya. Kwangu mimi huyu ni mtu asiyejielewa na nitaendelea kufanya kazi kulinda heshima yangu. Nasema tena, muda mwingi anautumia kuwasema watu na kutaka kuwahujumu na taasisi wanazofanyia kazi. Hii haiwezekani, kwani hatupo tulipo. Nasema tena, kujipendekeza kunawafanya watu wa aina hii kuwa na roho za woga pindi ukweli unapoongewa. Mimi ni chumvi." Posti yake imekuwa na comments 3739, au sio? Sasa hili ni povu ambalo Maulid Kitenge analitoa kwa Haji Manara. Haji naye akaja kumjibu kwenye peji yake ya Instagram. Alichokifanya ameandika kwanza, ameweka tu picha ambayo inaonyesha sijui hapa walikuwa wapi, alafu akaandika tu, nilikuwa sitaki kuongelea mambo binafsi cause ninayo hoja makususi, na hoja yangu tuache kutunga uongo dhidi ya Simba kwa kutumia redio ya watu. Ijibiwe hii hoja tu. Je, unasingiziwa? Nikileta mambo binafsi itabidi tuje na hiyo hoja kamili. Mimi na wewe unayewafitini wenzio katika redio, nani ana roho mbaya? Kote ulipotoka umeacha majungu na kuzusha umama. Au niwaambie Watanzania kuhusu irizi yako uliyoidondosha studio na ikakuondoa Radio 1? Unafanya kazi na wenzio ofisi moja, huongei nao kisa wamemwita Haji Wasafi. Bro, au niseme kuhusu Baglin Abdul? Hii ya utajiri naona ni hasad zako. Wewe si tajiri yako yupo Marekani, mimi tajiri yangu Mungu. Bro, please turejee katika hoja, achana na vioja. Nikija huko utahama Instagram. Very simple, hoja ni hii: Simba imechokwa kuzushiwa na wewe kila siku, na nimekuambia kama una ubavu jaribu tena ili uone nguvu ya mai. Akirudi tena ni stueni kufunga kazi, kisha tugawane mbawa. Sasa hii ni vita ambayo imeanza kati ya Maulid Kitenge na Haji Manara. Of course unafahamu Haji naye alishawahi kuwa mtu wa masuala haya ya habari. Kwa hiyo wanajuana vizuri na wameshafanya mahojiano mengi sana kwa maana ya Kitenge kumhoji Haji Manara kwenye upande huu wa michezo. Kwa hiyo inaonekana pengine kuna vitu ambavyo Maulidi amevizungumza kuhusu Simba vimemkera Haji, so wamefikishana hapa leo, wanaanza kuzungumza na kutoleana mambo mazito kama haya. Povu la Maulid Kitenge kwanza ameweka msimamo wake akisema kwamba ataendelea kutoa habari, hayumbishwi na chochote kile na haogopeshwi na maneno kama haya ambayo yanatokea. Lakini Haji umemsikia hapo, yeye ameingia kulifanya kuwa personal zaidi, na ndio maana amereact kwa kuongea vitu vingine ambavyo ni vya ndani zaidi, au sio? Kote kuna reaction tofauti. Kwa Haji Manara wapo ambao wanamsupport alichokiandika na kuna wengine ambao of course wanamponda. Wapo pia ambao wamemsupport Kitenge na wengine ambao pia hawajamsupport. Sasa haraka ninaona kuna comments hapa za watu wachache. By the way, hii post ya Haji Manara ina comments zaidi ya 2700 huko. Huyu anaitwa ni page ya fan page ya Diamond ameandika, wewe mbona kila siku unaizushia Yanga? Acha roho mbaya bro. Abu Kipande ameandika, mimi nilijua safari za Kitenge USA si za bure, kumbe tajiri yake anaishi huko. Hey, mwingine ameandika, anaitwa Kiba Pasua Kichwa, ameandika Haji achana na hizi mambo, msemaji unaenda kuwa kama watoa udaku bwana. Huyu Welbert 991 ameandika, mpe vidonge vyake huyu, anajifanya na miaka 20 kwenye taaluma yake yote hiyo hajafungua hata redio yake. Mwingine anaitwa Kabaya Juani ameandika, bro badilika, acha kutisha watu, acha watu waongee, unapenda kuogopwa sana na kujifanya Mungu mtu, unakosana na kila mtu dunia hii. Mwingine ameandika, anaitwa Renatus Kilawe ameandika, kumekucha kumekucha, ni mwendo wa kutembelea hizo peji tu leo. Haya, twendeni kwa Kitenge tukapate majibu ya hoja hii muhimu.
Aya, mwingine anaitwa so comments ni nyingi kikweli, zipo zingine mbaya ambazo siwezi nikazisoma hapa. Ngoja nipitie kwenye page pia ya Kitenge nione watu wamesemaje kwenye sehemu ya comments hapa. Yeye amepata comments 3000 kwenye hii, 4000 sasa hivi zimefika na 337 kwenye hii post yake. Miongoni mwa watu ambao wamecomment hapa, Ricardo Momo amempigia makofi. Kuna huyu anaitwa Dhula Kakbini 2020 ameandika, huna lolote, fitna zako kwa Simba zimekwama, nenda kapambane na Pira Gimbi la utopoloni Bangladesh. Msami Nation ameandika, kaka hata wewe una miaka kwenye taaluma, basi tumieni busara kuyamaliza. Sasa hapo mnajichora wenyewe, utasema ya ndani ambayo sisi hatuyajui. Amangosi ameandika, kama mwanaume kweli zusha tena uongo mwingine kwa Simba. Mugau Disi ameandika, si roho za uoga mzee, ni roho mbaya pia, unatamani dunia nzima iwe inasifia anachokipenda na kukifanya yeye ni kitu ambacho hakiwezekani kwenye ukweli mzee, wewe sema tu. Huyu anaitwa I am Dele 21 ameandika, umeongea kweli bro, simama katika misingi yako. Amangosi tena amerudi tena hapa ameandika, wewe hatukuogopi pia, kwani upo kwenye tasnia miaka 20 peke yako. Kwa hiyo ukiwa na miaka 20 ndio utumie vibaya na wengine kusingizia Simba mambo ya hovyo kila siku. Tumekuchoka kila siku wewe tu. Haya, huyu anaitwa Official Malunda ameandika, Manara anaku vuruga kweli, kila muda unatafuta pa kujificha na huruma kwa followers wako. Eti Maulidi, acha kupotosha umma mzee. Kabla hujatoa habari chunguza kwanza ukweli wa hiyo habari. Kuwa kwako kwenye habari miaka 20 hakukupi uhalali wa kutoa habari za uongo. Ilinde taaluma yako ili uendelee kuheshimika. So sifahamu ni maneno gani ambayo Maulid Kitenge ameyazungumza kuhusiana na Simba ambayo amemfanya pengine Haji ya react hivi na Maulidi naye kuandika vitu kama hivi. Lakini kiukweli kinachoendelea kwenye peji zao za Instagram sasa hivi ni povu la mashabiki pia wakiendelea kusupport, wengine wakipinga hivi ambavyo wanavifanya. Malumbano ama bifu ambayo yanaonekana waziwazi kati ya Haji Manara na Maulid Kitenge, au sio? Sifahamu kama wataona kuna haja ya kuyamaliza haya, basi tutaelewa baadaye zaidi. Lakini Maulidi na Haji wanafahamiana muda mrefu sana. Ndio maana unaona hata Haji kitu ambacho anakiandika anaandika kama ni mtu ambaye anamjua sana Maulid Kitenge, au sio? Niambie una mtazamo gani kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea, mapovu ya Haji na Maulid Kitenge kwa pamoja. Huyu ni msemaji wa Simba Sports Club na huyu mwingine ni mtangazaji wa muda mrefu sana. Wote ni wakongwe kwa sababu Haji pia ameshakuwa mwanahabari wa muda mrefu sana. Niambie hapo kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.